Wanaume mtuhurumie tu, sisi ni watafiti. Tumeona Yesu amekufa kule, amelala ananuka. Petro akasema waende kuvua samaki. Mtuhurumie, msiseme mbona umechelewa kuamini. Huwa sisi ni watafiti sana. Tunatafiti wakati mwingine ndo hao wengine kama akina Yuda wanaingia huko, wameingia kwenye usaliti, lakini wengine wameingia kwenye kundi wanaona mashaka, lakini wengine ndio hao wamepona, wanamsujudia. Hongera kwa wanaume ambao mmesujudu licha ya utafiti mwingi. Hongera pia, hongera katika jina la Yesu. Endeleeni kumshika huyo Yesu. Utafiti huo bado aliendelea kuwatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawatafuta akasema, kawaambie wale wanafunzi, haijalishi ni wabishi, lakini ninataka nionane nao. Haijalishi hawajaja kuniona kaburini, lakini nataka kuonana nao. Kawaambieni enyi akina Magdalena. Magdalena yule mwanamke ambaye alitolewa pepo wengi, akawa mtumishi wa Yesu. Licha ya kwamba aliteswa mengi na mapepo, aliteswa akahangaishwa, Yesu siku amemfungua yule mwanamke akasema simwachi Yesu. Hawa ni wale wanafunzi ambao hawakuandikwa, walikuwa pamoja na Yesu muda wote, akaenda pamoja na Yesu. Haleluya! Hawa wakawa watu wa kupeleka taarifa. Usihofu wewe ambaye yamkini umeteswa na shetani, umedhulumiwa na shetani na mapepo na roho za familia. Maadamu umekuja kwenye madhabahu hii, Yesu amekufungua wewe, utakuwa ni chombo cha Bwana, wewe utatumika kwa Bwana, wewe utakuwa ni nguvu ya Mungu, utampiga shetani hata kutesa tena, katika jina la Yesu. Yesu alisema mtu aliyesamehewa zaidi hupenda zaidi, aliyesamehewa kidogo hupenda kidogo. Ndio maana wale wanawake ambao walitolewa na mapepo walikuwa wanatembea na Yesu kila wakati, kila mara wanamfuata, maana walijua wakimwacha Yesu mapepo siku moja yatawafuata. Ukikuta mtu mapepo yanafuata Januari, yanafuata Februari, yanafuata mpaka Disemba, ujue huyu hajaambatana na Yesu. Mtatoa pepo leo, kesho litakuja tena. Dawa ya pepo, okoka, tembea na Yesu kama akina Mariamu Magdalena. Kaa naye, kana. Ndio maana ilikuwa ngumu sana kuto kumwacha Yesu hata kama yuko kaburini. Walikuwa wanaamini hata ile kaburi kuna nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe ambaye umemtafiti Yesu, umejua ni kweli yeye ni Bwana wa maisha yako, ameonekana juu ya maisha yako, usimwache.